بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من اجتهد وأصاب فله أجران ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد. أما بعد، tukiendelea na madarasa haya ya kitabu cha Al-Luma cha Sheikh Shirazi rahmatullah alayhi wa nafa'ana Allah biulumihi fi ad-darin, katika hii fani ya ilmu ya usul al-fiqh tuko katika mabahithi ya amri. Asema Sheikh, faslun, fasli hii bado mabahithi yenyewe yahusiana na hali al-amri yaktadhi at-tikrar am la. Sasa ameingia katika masala mapya kidogo. Asema fa amma idha uliga al-amru bi shartin, ama ikiwa amri itaalikishwa, itafungamanishwa na sharti, bi an yagula, kwa mfano aseme asli ya ibara hii taabiri bi an yagula, asli huja kubainisha litawdih algaid. Tamam. Ukisema ka an yagula fulanun kadha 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 kadha, ile ni ya kuleta mfano. Tamam. Lakini mara nyingine waweza kusema ka an yagula kadha kadha kadha, na kihakika wabainisha qaidi fulani au kitu fulani, wabainisha yani maana yake. Tamam. Lakini na hivyo hivyo yasema kwa bian. Ukiona bian kwenye vitabu, vitabu vya maulama, ukiona neno bian mara nyingi hutumika tawdhihan lima dhukira kabla, lakini mara nyingine huweza kutumika kama kueleza mfano, kutaja mfano. Kama hapa anasema idha uliga al-amru bi shartin, amri ikija ikifungamanishwa na nini? Na sharti. Kisha asema bi an yagula idha zalat ash-shams. Haya ni hapa maanisha ka an yagula, kama aseme mtu idha zalat ash-shamsu, jua likipinduka, fahali yaktadhi at-tikrar. Tamam. Sasa ametoa mfano. Kwa mfano uambiwe swali idha zalat ash-shams, swali jua likifanya nini? Likipinduka. Huu ni mfano. Asema shekhe, fahal yaktadhi at-tikrar, je, hii yadulisha tikrari, yafahamisha tikrari kuwa ile amri lazima ufanye nini? Ufanye mara nyingi. Asema shekhe, in gulna, tukisema inna mutlaqa al-amri yaktadhi at-tikrar falmuallaq bisharti mithluhu, tukisema kuwa mutlaqul amri, amri ikija tu hivi hivi peke yake yalazimisha au yafahamisha tikrar, yani kukariri ile kile kitendo, basi asema falmuallaq bisharti mithlu, basi ile amri ambayo imefungamanishwa na sharti, imealikishwa na sharti, pia ni kama ile amri ambayo ni nini? Ni mutlaq. Tamam. Kisha asema wa in gulna, na tukisema inna mutlaqahu la yaktadhi tikrar, yani mutlaq al-amri ikija amri yani bila kitu chochote, la yaktadhi, yani la yaktadhi tikrar, haifanyi nini? Hailazimishi tikrar, haimaanishi tikrar. Tukisema kauli hii, na ambayo hii ndo kauli aliyoinusuru kule, sio jana, asema fa fil muallaqi bisharti, basi katika ile amri ambayo imefungamanishwa na sharti, asema wajhani, wajhani. Kuna nini? Kuna wajhi mbili, kuna kauli mbili. Tamam. Kisha asema wa min ashabina au min ashabina mangala. Sasa azitaje hizo kauli mbili. Asema miongoni mwa watu wetu kuna wale waliosema yaktadhi tikrar, kuwa amri ikiletwa na sharti, tamam, basi ikifungamanishwa na sharti, basi yaktadhi atikrar, yafahamisha nini? Atikrar. Lakini vipi? Kullama takarrara shartu, kila wakati ile sharti ikikaririka, basi ile amri yafanya nini? Yaktadhi atikrar.
Na hii ndo dhahiri ya kauli ya al-Imam Shafi'i. Yani tukiangalia zitabu za al-Imam Shafi'i yuashiria hivyo kuwa amri ikifungamanishwa na sharti, basi kila wakati ile sharti ikija, basi lazima kile kitendo kifanye nini? Kifanywe. Kwa hivyo yaktadhi tikrara au yaktadhi al-amru yaktadhi tikrar kullama takarrara shart, kullama takarrara shart. Na kama tulivyosema hii ndio dhahiri ya kauli ya Imam Shafi. Kisha asema wa minhum man qala, na miongoni mwa ashabi zetu, yani ashabi Shafi'ia, kuna wale waliosema la yaktadhi, bali haifanyi nini, hailazimishi tikrar, hailazimishi nini tikrar, ati sharti kwa maadamu tu imefungamanishwa na sharti ilazimishe tikrar, asema la yaktadhi. Kisha sema wa huwa al-asah, na hii ndo kauli ambayo ni sahihi zaidi, na hii ndo kauli ambayo ni nini, ni sahihi zaidi. Tufahamiane hapa, twasoma kitu kabla hata kuingia kusherehesha masala na nini. Tunaona kauli ya kwanza tumesema ndio dhahiri ya al-Imam Shafi, ndio dhahiri, yani yeye al-Imam Shafi ndio kauli yake dhahir, tamam, hajaweka saraha, lakini ukiangalia zile ibara zake za ashiria, hiyo ndio inaitwa dhahir. Ukisikia wa huwa dhahiru Shafi'i, yani yamaanisha yani ameashiria vile. Sasa tuangalie hapa, lakini yeye shekhe amemkhalifu. Shekhe amefanya nini? Amemkhalifu. Hapa tunasoma nini? Tunasoma kuwa dhehebu, tukisikia madhehebu ya Imam Shafi, madhehebu ya Imam Hanifa, dhehebu si la mtu mmoja. Hili ni jambo taban mtu yoyote ambaye amefika mustawa huu wa kusoma luma yafaa kuwa khalas ashajua, lakini ni katika kutanabahishana tu kuwa dhehebu si la mtu mmoja. Ukisikia madhehebu ya Imam Shafi kuna imamu milioni, taban ni mubalagha, yani kuna maelfu na maelfu ya maimamu wako nyuma yake, wakaja wakaangalia mambo mengine wakamkhalifu al-Imam Shafi, na hiyo kauli nyingine ndio ikawa ndio mu'tamad. Hiyo kauli nyingine ndio ikawa ndio yaitwa hii ndio kauli ya madhhabi ya al-Imam Shafi, ingawa ya khalifu ya al-Imam Shafi mwenyewe. Tamam. Kwa hiyo si kuwa mtu tu kuja kusema kuwa al-Imam Shafi yaweza kosea, sijui fulani yaweza kosea. Tamam, lakini nyuma ya al-Imam Shafi kuna watu wengi na wako hawakuja tu kusalim amri, la, wamekuja wao wenyewe wanajiweza, wao wenyewe ni maimamu. Wengi katika ashabi Shafi wasema sisi bwana hatukumqallid al-Imam Shafi, la, sisi tumefanya jitihadi na jitihadi yetu imeafikiana na al-Imam Shafi, na jitihadi yetu imeafikiana na kina al-Imam Shafi, kina twaje Buwaiti, kina Muzani. Ni kuwa ukisikia hadha madhhabu Shafi'i au hadha gaulu Shafi'iyya, yani ujue maimamu wengi sana wamepita katika kauli hiyo na wameisahihisha. Sio jambo la kuambiwa mtu fulani yaweza kosea, mtu fulani yaweza kosea, sisi tunataka kitabu na sunna. La, yani ni kuwa hawa wameangalia kitabu na sunna na ni wengi na ni vigogo, ndio maana sisi tukawafuata. Almuhim, hakuna si ile tunavyoambiwa kuwa ni kufuata tu kipofu kipofu, la, ni kufuata maimamu kwa itikadi kuwa hawa kweli ni wasomi kutuliko. Naam, asema Sheikh, tukiendelea sasa na matni, wa huwa al-asah. Na hii kauli ya pili Sheikh ndo al-Imam Shirazi ndo aloitwaje nusuru, Sheikh Shirazi ndo kauli alionusuru, anasema wa huwa al-asah, yani hii kauli ya pili. Kwa sababu gani? Asema lianna, kwa sababu lianna kulla ma yaktadhi ma la yaktadhi tikrar, kwa sababu kila ambacho hakilazimishi tikrar, idha kana mutlaqan, ikiwa kiko mutlaq, yani kitu ikiwa hakilazimishi tikrar, hakimaanishi tikrar, hakimaanishi kukaririka ile fiili, kikiwa kiko mutlaq, yani hakijaletwa hakijafungamanishwa na kitu kingine, anasema lam yaktadhi tikrar idha kana bisharti, basi hicho hakilazimishi ama hakimaanishi tikrari kikifungamanishwa na nini, na sharti fulani. Tamam, ataeleza dalili yake. Na hapa maelezo haya ni ikiwa ile sharti haikuja kwa sigha ya kullama, ikiwa imefungamanishwa na sharti kwa sigha ya kullama. Kwa mfano kullama zalat ash-shamsu fasalli, kullama zalat ash-shams salli, salli kullama zalat ash-shams, hii hakuna khilafu. Tamam, hapa hakuna khilafu. Mahali penye khilafu ni kwa mfano uambie idha zalat ash-shams, tamam, lakini ile kullama moja kwa moja, ile kullama yenyewe maanisha nini? Tikrar. Kwa hivyo hapo hakuna wasiwasi hapo. Kasema sasa shekhe, idha kana katalagi, atoa mfano yeye kama nini? Kama talaka. Vipi? Angalia istidlali yake, asema la farga, hakuna tofauti katika talaka. Asema la farga, hakuna tofauti baina an yagula, baina ya mtu kusema, baina ya huyu kusema au baina ya yeye kusema anti talik, Wewe bwana nimekutaliki, wewe umetalikiwa. Wa baina an yagula idha zalat ash-shamsu fa anti taliq. Hakuna tofauti baina ile ya kwanza na hii ya pili, useme jua likipinduka basi wewe umetalikiwa. Kivipi? Yani hakuna tofauti. Hakuna tofauti amaanisha hakuna tofauti kwa upande wa kuwa ikija siku ya pili, taban ukimwambia mwanamke, mume akimwambia mke anti taliq, khalas wewe umetalikiwa, yani nimekutaliki mimi, tamam. Anapata talaka moja, yuenda eda yake, eda rajiia, sio? Lakini yule mume akimwambia idha zalat ash-shamsu fa anti taliq, hivyo hivyo pia jua likipinduka tu yuenda kwenye nini? Yuenda kwenye eda, yani yuatalikiwa. Lau tutasema kuwa ile sharti yaktadhi tikrar, ikija siku ya pili, ikija siku ya pili jua likipinduka tena, yule mwanamke atasema, ikiwa tutasema kuwa hii sharti yalzam minhu tikrar, yamaanisha ni tikrar, ni kukaririka. Ikija ile siku ya pili jua likizama atapata talaka ya jua likipinduka atapata talaka ya pili. Sasa Sheikh Shirazi anasema la, hakuna mtu anasema kauli hiyo. Ni kuwa ukifungamanisha talaka na kuzama kwa jua ama kupinduka kwa jua, atapata talaka moja, kisha kuanzia kesho yeye yuko kwenye eda yake. Yani kuanzia ule wakati wa talaka yeye sasa yuko kwenye nini? Eda yake. Ha? Hakuna mtu aja akisema, hakuna mtu yuaja na kutuambia kuwa bwana siku ya pili pia jua likipinduka yupata talaka ya pili, siku ya tatu apate talaka ya tatu, kisha yabainuna kubra. La, hakuna mtu yasema yaleta hukumu kama hii. Bas kwa mukarana huu akasema basi hivyo hivyo mfano wake nini? Ni ile amri. Ukiambiwa swali idha zalati shams, swali jua likipinduka, basi ni lazima wewe uende uswali pale jua litakapopinduka. Ama kabla ya hapo si nini? Si lazima kwenda kuswali. Afwan, si kabla ya hapo, yani siku ya pili hatukwambii kuwa madamu jua limepinduka na jana tulikupa hukumu tuliifungamanisha na sharti, basi pia siku ya pili lazima ukaswali. La, tutakwambia al-amru la yaktadhi at-tikrar wa in ulliga bi sharti. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na hapa kuna maelezo kidogo, manake hii kauli alivyoipokea hivi maulama watuambia, ama al-Imam Ar-Razi akasema hii kauli hii khilafu hii ni khilaf mutlaq, yani maulama wakhtalifiana khilafan mutlaqan, lakini al-Imam Al-Ghazali la, al-Imam Al-Ghazali amesema hii khilafu hii ya kusema hal al-amru idha ulliga bishart yaktadhi at-tikrar au la yaktadhi at-tikrar nini nini, hizi zote Imam Ghazali anasema hadhihi fi ghair al-ilal al-aqliya, hii ni katika masharti ambayo hayana illa ama katika illa ambazo si za kiakili, ni illa za kisheria. Manake na hii kidogo yaweza kuwa ngumu kuutaja, yani mustawa kama huu, manake illa, kuna illa tunaweza kusema ni ya kisheria na kuna illa ya kiakili. Illa ya kiakili ni kitu la yatakhallaf. Illa ya kiakili ni kitu la yatakhallaf. Mfano wake ni tuseme ukiona kikombe lazima kuna mtu lazima kuna mtu amekitengeza. Akili za mtu yoyote zitakubali kuwa kile kikombe kimetengezwa. Sasa yule mtengezaji yule ni illa ya kuwepo kwa nini? Kwa kile kikombe. Hii yaitwa illa aglia. Lakini tukiangalia uwajibu wa dhuhuri, swala ya dhuhuri kwa mfano, jua likipinduka lazima uswali ya dhuhuri. Twaweza kusema hii ni illa, lakini illa shar'iyya, si illa aglia. Yani mtu aweza kuketi ambaye si Muislamu hajui ati jua likipinduka lazima ukaswali, hata hajui illa hiyo. Kwa hivyo hii yaitwa ni illa shar'iyya. Sasa Imam Al-Ghazali anasema hii khilafu iko katika yale masharti masharti ya kisheria au masharti ya kikawaida ya ada, yani illa adia. Lakini ikiwa ni illa aglia, illa za kiakili, masharti ya kiakili, basi ile ni lazima anna ashart yaktadhi at-tikrar, ni kuwa kila sharti ikija italeta nini? Itakuwa ni tikrar. Tamam, yani kila illa itakapokuwa basi maaluli pia inafanya nini? Inakuwa. Wallahu a'lam. Asema shekhe, faslun. Endelea faslun. Fa amma idha takarrara al-amru, ama amri ikikaririka, idha takarrara al-amru bilfi'li alwahid, ama ikija amri ikikaririka, ikija mara nyingi kwa kitendo kimoja, amri ya kufanya kitu kimoja, biangala, kwa mfano aseme, tushasema bian, kawaida yani bian hutumika kwa kutaja qaidi, kwa kufahamisha qaidi, lakini shekhe hapa ameitumia kwa kutaja nini? Mfano. Sasa sema biangala Kwa mfano aseme swali thumma gala swali, yani amwambie mtu nenda kaswali, kisha amwamrishe tena nenda kaswali mara mbili. Asema fa in qulna inna mutlaqal amri, tukisema kuwa mutlaqul amri yaktadhi tikrar, kama tunavyojua kuna kauli ya kwanza mutlaqul amr la yaktadhi tikrar, kuna kauli nyingine al-amr yaktadhi at-tikrar, sio? Sasa asema ikiwa tutachukua hii kauli ya kuwa al-amr yaktadhi tikrar, kuwa amri yalazimisha kukaririka, yani ukiamrishwa ufanye jambo lazima ufanye mara nyingi, basi asemaje? Fatikraru al-amri yaktadhi at-ta'kid, basi ukikariri ile amri hakuna faida zaidi isipokuwa nini? Kutia tu mkazo, kutilia mkazo, at-ta'kid, kutilia mkazo. Turudi katika ile kauli ya kwanza, ukiambiwa swali, kwa ile kauli ya kusema kuwa al-amri yaktadhi tikrar, kwa ukiambiwa amri basi lazima ufanye ukariri, ufanye mara nyingi. Ukija ukiambiwa swali moja kwa moja kama umeambiwaje? Yani kwa hii kauli ya kwanza moja kwa moja ni kama umeambiwa swali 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 swali, yani swali mara nyingi. Tamam. Kwa hiyo mtu aje akiikariri akisema swali kisha asema tena swali, tutamwambia hii ya pili ni taakidi, kwa sababu ile ya kwanza tayari ishatufaidisha, ishatujulisha kuwa lazima ufanye nini, lazima uswali mara nyingi. Kwa hivyo ile ya pili inakuwa litaakidi na hakuna yaitwaje na ile kwa ajili, yani hakuna faida nyingine ya ziada isipokuwa nini? Taukidi, kutilia mkazo ile amri ya kwanza. Kwa sababu gani? Kwa ajili ile amri ya kwanza yalazimisha imtithalul amri tula alwaqt. Ile amri ya kwanza ilipokuja inafahamisha nini? Inalazimisha yule mwenye kuamrishwa lazima afanye kile kitendo alichoamrishwa ule muda wote wa amri. Tamam. Sasa ilipokuja amri ya pili haiongezi chochote, haiongezi faida yoyote isipokuwa yaongeza nini? Ataukidi. Asema shekhe, wa in qulna, na tukisema wa in qulna, na tukisema annahu yaktadhi alfi'la, ama innahu yaktadhi alfi'la, kuwa fi'lu amri yaktadhi alfi'l marra, yalazimika au yafahamisha kufanya kitendo mara moja peke yake, maratan wahida, mara moja peke yake. Asema fa fi tikrari wajhani, basi kwa upande wa tikrari ile amri yani kikaririwa, kuna wajhi mbili, kuna kauli mbili. Asema ahaduhuma, ya kwanza annahu taakid, ni kuwa ile amri ya pili ni taukidi, wa huwa gaulu as-Sayrafi, wa huwa gaulu as-Sayrafi, na hii ni kauli ya huyu mmoja katika maulama waliotangulia taban, akiitwa as-Sayrafi, akisema huyu asema kuwa ile amri ya kwanza ikija swali kisha ije ya pili swali, basi ile ya pili ni taukidi tu, haiongezi chochote kingine, haikwambii yani swali mara ya pili, la yaktazi tikrar. Kisha wathani, na kauli ya pili asema innahu istinafun, basi hii ni kuanza upya, ni amri mpya. Innahu istinaf ni amri mpya, kumaanisha nini? Ukiamba swali kisha uambie swali mara nyingine, lazima uswali mara mbili, ni kwa ajili ni amri mpya. Tamam. Lakini Swairafi asema la, ile ya pili ni taukidi tu. Tamam. Asema shekhe, wa huwa sahih, na hii kauli ya pili ndio sahihi, yamenusuru kauli hiyo. Kwa sababu gani? Asema wadalilu alayhi, na dalili ya kauli hii ni anna kulla wahidin min al-amrayn yaqtadi ijadu al-fi'li inda al-infiradi. Asema na dalili ni kuwa kila mmoja katika hizi amri mbili, yani ukisema swali na ukisema swali mara ya pili, kila mmoja hizi amri mbili yafahamisha au yalzamu, yalazimisha kuwepo kwa kitendo kikiwa peke yake, yani ile amri ikiwa peke yake, inda al-infiradi, yani ile amri ikiwa peke yake, yani ukisema swali na swali, lau ingekuja swali ya kwanza kivyake kisha swali ya pili ije kivyake, au mfano swali ya kwanza ile amri ya kwanza aambiwe Zaidi, amri ya pili aambiwe Amri, basi takuwa wote wawili lazima wafanye nini? Lazima wafanye kile kitendo. Kwa hivyo ile amri kivyake vyake yaktadhi nini? Yaktadhi fi'lan jadidan. Kila amri yalazimisha yule mwenye kuamrishwa lazima alete nini? Kitendo. Akifanya kile kitendo kivyake, basi asema fa idha ijtamaa, basi yakikutana. Sasa amesema indal infiradi, yani kila moja katika hizi amri mbili zikiwa kivyake, lazima vile vitendo vifanywe kando kando, lazima vifanywe vitendo viwili kila mmoja. Yani kwa mfano kama tulivyotoa ule mfano, Zaid ameamrishwa na Amr ameamrisha, lazima ameamrishwa, lazima Zaid afanye na pia lazima Amr afanye nini? Afanye. Sasa sema fa idha ijtamaa, basi yakikutana yakijumuika, haya maneno mawili yasema au jabaa at-tikrar, Kama lau kana fi'lain. Bas asema lazima yakikutana lazima yafanywe kwa kukaririka, yani lazima yafanywe mara mbili. Kama lau kana fi'laini, kama ambavyo yangekuwa matendo mawili tofauti tofauti. Yani kwa mfano uambie swali na sum, kama uambie nini swali na sum, bas lazima ufanye hiki na lazima ufanye kile. Basi pia hapa ukiambia swali na swali lazima ufanye mara mbili ile swala. Tamam. Hii ndio kauli aliyoinusuru shekhe, lakini katika vitabu ambavyo ni vikubwa zaidi kuna maelezo zaidi ya hapa inshallah. Wallahu a'la wa a'lam. Inshallah katika darasa ijayo tutaingia katika masala ya hali al-amru yaktadhi al-fawr am la. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.